Habari za leo ndugu mtazamaji wa MedInfo Channel. Mimi ni Emmanuel Arthur Mfundo, mfamasia tabibu. Siku ya leo nipo kukuletea mada inayohusu muingiliano kati ya dawa ya antibiotic piperacillin tazobactam na dawa ya kulainisha damu heparin. Kwa kifupi, hebu tuangazie hizi dawa mbili. Piperacillin Tazobactam ni dawa ambayo ni muunganiko wa piperacillin na tazobactam, na dawa hii ni jamii ya penicillin. Kama zilivyo antibiotiki nyingine, dawa hii ya antibiotiki inatumika kutibu maambukizi yanayotokana na bakteria, na katika kutumika katika kutibu maambukizi yanayotokana na bakteria, inaweza kutumika pia labda kabla na baada ya mtu kufanyiwa upasuaji, au kama atakuwa amepimwa na kugundulika ana maambukizi ya bakteria katika mwili. Kwa hiyo piperacillin tazobactam ni dawa ambayo inatumika mara nyingi sana hasa katika hizi hospitali zetu kubwa kubwa ambazo tunasema ni tertiary hospital, kuanzia hospitali ya rufaa ya mkoa mpaka hospitali za taifa. Kwa piperacillin inaonekana kuwa ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri. Lakini tukija kwa upande wa heparin, heparin ni dawa ambayo inatumika kulainisha damu. Damu kuna wakati inahitaji kuganda na kuna wakati inahitaji kulainishwa. Kwa wakati tunahitaji damu kuganda wakati mtu amepata jeraha na damu inavuja. Kwa wakati huo tutahitaji damu kuganda, na mwili una namna yake ya kufanya damu igande. Lakini tukihitaji damu isigande kwa maana ya kuondoa vihatarishi vya damu kuganda, ndipo sasa tutahitaji dawa ambayo tunatumia. Dawa mojawapo kati ya hizo ni heparin. Kwa heparin ni dawa ambayo inatumika mara nyingi kwa ajili ya kuzuia damu isigande, na kwa kawaida kabisa heparin inatumika katika procedure ile ya dialysis, ili damu isiweze kuganda wakati inatoka na kwenda kwenye mashine na kurudi kwenye mwili wa binadamu isiweze kuganda, heparin inatumika. Lakini heparin inaweza kutumika kabla au baada ya mtu kufanyiwa operation, upasuaji wowote. Inaweza mtu akatumia kabla ya upasuaji, lakini itabidi asubiri baada ya muda kadhaa ndio aende kwenye upasuaji, na baadaye kama itaonekana kuna uhitaji anaweza kutumia baada ya upasuaji. Kwa hiyo leo tunaangazia muingiliano wa dawa hizi mbili, na dawa hizi mbili zinaweza kuingiliana. Dawa hizi zinaweza kuwa na muingiliano katika mambo yafuatayo. Moja, inaweza kuwa mtu huyu amefanyiwa upasuaji na bado wakati amefanyiwa upasuaji labda alikuwa pia kuendelea na kupata heparin, lakini pia akaonekana kuwa na maambukizi ya bakteria na akaanza akatumia piperacillin tazobactam, lakini akawa anatumia na heparin. Kwa kunaweza kuwa na mwingiliano wa namna hiyo. Lakini wakati mwingine kuna hii tunaita DVT, deep vein thrombosis, ambao huwa zinatokea katika maeneo ya miguu. Kuna kuvimba mishipa ya damu ile ya veini, inakuwa damu inaganda kwa ndani na kusababisha uvimbe, na wakati mwingine uvimbe huo unakuwa unasababishwa hata na maambukizi ya bakteria ambayo mtu anaweza kuwa ameyapata. Na kwa mantiki hiyo basi mtu anaweza akapewa heparin na wakati huo akawa amepewa dawa za antibiotic atumie, na ndani yake inaweza ikawa mojawapo ikawa labda anatakiwa kutumia piperacillin tazobactam. Lakini sasa hebu tuangazie Mwingiliano kati ya piperacillin tazobactam pamoja na heparin. Moja kwa moja, hebu tuangalie sasa. Piperacillin inaonekana kuongeza ufanisi wa heparin, kwa maana kuiongezea nguvu heparin kufanya kazi yake. Ina potentiate ile effect ya heparin kufanya kazi yake na kusababisha basi ile effect yake iwe juu. Kwa hiyo inalainisha damu kwa kiwango cha juu. Heparin italainisha damu kwa kiwango cha juu ambacho inaweza kuleta hatari ya mtu kuvuja damu, yani tunasema bleeding, inaweza kuleta hatari ya bleeding endapo mtu akapata kajeraha kadogo, basi damu itavuja bila kuganda na kwa muda mrefu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo piperacillin inaweza kuingiliana na heparin na kusababisha madhara kwa mgonjwa wetu. Kikawaida damu inapokuwa inazunguka kwa mwili wa binadamu na mtu akapata jeraha, kuna mwili unafanya namna yake ya kuweza kuigandisha ile damu. Mojawapo ni kutoa homoni inayoitwa adrenaline. Hii homoni ya adrenaline kazi yake kubwa ni kwenda kuhakikisha kujishikisha kwenye chembe sahani. Kama mnavyojua, chembe sahani ndizo zinazohusika katika kugandisha damu. Kwa hiyo adrenaline inapoenda kujishikisha kwenye chembe sahani, chembe sahani zinajikusanya, zina aggregate, zinajikusanya, na zinapojikusanya zinatengeneza nini tunasema zinatoa tena kichocheo kingine kinaitwa serotonin, na serotonin pia kwa pamoja zina activate na kusukuma ile process, zile hatua za ugandishaji damu. Kwa hiyo adrenaline inatumika katika activation ya platelet aggregation, yani zile chembe sahani kujikusanya na pia chembe sahani kuzalisha serotonin ambayo inasukuma ugandaji wa damu. Lakini adrenaline pia adrenaline pamoja na serotonin zinasaidiana katika kukusanya calcium. Calcium ambayo inakuja kwa ajili pia ya kusaidia katika kugandisha damu, kutengeneza ile clot, ile fibrin clot. Na wakati huo huo adrenaline inaweza ikishafanya kazi yake ya kugandisha damu, wakati mwingine adrenaline ili iweze kugandisha damu inafanya vasoconstriction, inaenda kusababisha ile mishipa ya damu ijibane na kuzuia damu kutoka. Kwa hiyo zote hizo ni process ambazo adrenaline inaweza inasaidia katika hatua za ugandishaji damu. Sasa piperacillin yenyewe inakinzana na adrenaline, kwamba zina compete, zinashindana na adrenaline katika kwenda kujishikiza kwenye platelets. Kumbuka adrenaline ikienda kujishikiza kwenye platelet inapelekea ule mchakato wa kugandisha damu na damu mwisho wa siku inaganda. Lakini sasa piperacillin ikija ikijishikiza eneo ambalo adrenaline inahitaji kujishikiza, maanake adrenaline itashindwa kufanya kazi yake ya kugandisha damu. Kwa mantiki hiyo basi, maana yake damu haitoganda, damu itaendelea kufanyaje? Kulainika badala ya kufanyaje? Ya kuganda. Kwa hiyo hichi kitendo ndicho kinachosababisha piperacillin kumuongezea nguvu heparin ambaye naye kazi yake ni kulainisha damu. Kwa maana hiyo tunaongeza riski ya mgonjwa kupata hatari ya kublidi endapo atapata jeraha dogo, Au kama alikuwa na mshono ambao alikuwa amefanyiwa upasuaji na mshono ule bado ulikuwa unaendelea kupona taratibu, basi unaweza ukaanza kuvuja damu kutokana na matumizi ya piperacillin pamoja na heparin kwa pamoja. Namna nyingine ambayo piperacillin inaweza kusababisha kuongeza nguvu ya heparin katika ufanyaji kazi wake ni prosesi moja ambayo inaitwa drug induced thrombocytopenia. Tumesema chembe sahani ndizo zinazohusika katika kugandisha damu. Chembe sahani kwa jina la kitaalamu zinaitwa platelets, lakini jina jingine la kitaalamu zinaitwa thrombocytes. Sasa piperacillin inapoenda kujishikiza kwenye platelets, kwenye chembe sahani, inaweza ikajishikiza kwenye protini zilizopo kwenye chembe sahani, na hivyo chembe sahani au mwili ukaona kwamba hicho ni kitu cha kigeni, kwamba baada ya piperacillin kujishikiza, mwili unatambua kwenye zile protini za chembe sahani, mwili unatambua kwamba ile protini au chembe sahani iliyoshikiliwa na iliyojishika pamoja na piperacillin ni kama kitu kigeni katika mwili. Kwa mwili unaanza kutengeneza kama allergy reaction ambayo inaanza kuziua zile kuzikatakata na kuziua zile chembe sahani. Kwa chembe sahani zinakatokatwa na kupungua, zinakatokatwa zinapungua. Kwa hiyo kunakuwa na kuuawa au kuvunjwa vunjwa kwa zile chembe sahani, kwa maana ya mwili umegundua kwamba ni kama kitu kigeni, inaitwa drug induced thrombocytopenia. Kwa maana sasa thrombocytopenia ni upungufu wa thrombocytes ambao ni upungufu wa platelets, ni upungufu wa chembe sahani. Kwa hiyo kwa jinsi zinapozidi kuvunjwa vunjwa zinapungua mwilini, na zinapopungua chembe sahani, na ambapo tumesema chembe sahani zenyewe zinahusika katika ugandishaji damu, maana yake ni kwamba tunaongeza vihatarishi au riski ya kuvuja damu au riski ya bleeding. Na kwa mantiki hiyo basi, kama zimetumika pamoja na heparin, bado tunaiongezea nguvu heparin kwa kiwango cha juu. Lakini pia namna nyingine ambapo piperacillin inaweza kusababisha kihatarishi cha kuongeza bleeding au kihatarishi cha kuongeza kuvuja damu ni pia ni kitu kinaitwa immune mediated thrombocytopenia. Mwili tena unakuwa sasa umeshatengeneza askari ambao kikitokea kitu chochote ambacho kinafanania na ile piperacillin ambayo ilikuja, itaendelea kuzipiga zile chembe sahani ambazo zipo. Kwa hiyo hii inatokea pale ambapo mtu aliwahi kutumia piperacillin na akapata ile drug induced thrombocytopenia. Sasa hivi mwili umekumbuka tena kwamba huyu mtu ametumia dawa ya namna ile ile, tena mwili utareact na kuanza kuzivunja vunja tena zile chembe sahani zilizojisikiza na piperacillin, na mwisho wa siku platelets au zile thrombocytes au hizo chembe sahani zitashuka na kuongeza hatari ya kubleed. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo piperacillin tazobactam inaweza kuleta madhara makubwa pale inapoungana, inapoingiliana na heparin endapo zitatumiwa kwa pamoja. Nikushauri ewe mtoa huduma, tuepuke matumizi ya piperacillin tazobactam sambamba na heparin ili tupunguze hatari ya mtu kuweza kuvuja, hasa wale ambao labda wana vidonda, wale ambao wana vidonda kwa ajili ya upasuaji. Tuondoe hivyo vihatarishi, maana vinaweza kupelekea mgonjwa kupoteza maisha. Hadi wakati mwingine, mimi ni Emmanuel Arthur Mfundo, mfamasia tabibu. Ili tuweze kushare na watu wengine elimu hii ambayo tumeipata, basi tusisahau kusubscribe kwenye channel hii, Kulike na kushare ujumbe huu kwa wengine ili nao waweze kuelimika.